Cha Kativini katika kata ya Musewani, kaunti ya Kitui, wamesalia na mshtuko baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 19 kumuua mpenziwe wa umri wa miaka 18. Mwanamume huyo John Mutinda alimuua Cecily Gatiti kwa kumkata kwa panga kufuatia mzozo ambao bado haujabainika. Kwa mujibu wa mamake marehemu, wawili hao walikuwa wakipigana kabla ya Mutinda kumkata marehemu kwa panga. Mutinda anazuiliwa na polisi akisubiri kuwasilishwa kotini na kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kitui.
Kila mokite nimo metambukagia.
Nilikuwa nimelala hapa saa 4 na 25, nikasikia kijana wangu kwa dirisha akibisha dirisha, akaniambia, "Mum, nataka ukuje unipeleke polisi." Nikamuuliza, kwani kumekuwaje? Akaniambia, mi nimeua bahati mbaya, tulikuwa tuna fight, lakini Shiro amekufa. Mi nikashikwa na kitetemeko.
Tuliweza kufika pale na tukaweza kumpata mshukiwa na tukaweza kupata panga ambayo inadaiwa ilitumika kwa ile mauaji, na tukaweza kuubeba mwili wa ule msichana tukaupeleka Kitui Level 5 Hospital mortuary. Kwa sasa tunaendelea na uchunguzi na hiyo kijana hako mikononi mwetu. Tumeweza kumpeleka kwa koti na tumepewa siku 14 kuendelea na uchunguzi.